Haibo! Mwana-kondoo wa Bwana ameshinda. Tumeshinda vita, tumeshinda dhambi.
Na watoto tutakwenda, na mali zetu, na mali zetu.
Rudi, rudi ibadani tafadhali. Rudi ibadani.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe. Tuimbe kanisa zima. Mimi nipungue. Sauti yako zaidi hapo. Mimi nipungue, wewe Yesu, wewe. Mimi nipungue, Baba, wewe Yesu, wewe. Unaweza ukanyanyua tena mikono yako juu ukamwambia, mimi nipungue, wewe Yesu, wewe. Baba, mimi nipungue, wewe Yesu, wewe. Tupaze sauti kanisa, uongezeke, uongezeke, mimi nipungue, nipungue, wewe Yesu, wewe. Kanisa sema tena, bila maiki,
Ongezeka Yesu, tuko hapa Mungu, tuongeze. Ongezeka Mungu katika mahitaji yetu. Ongezeka Jehova katika kushindwa kwetu. Ongezeka Mungu, sisi tupungue mahali ambapo Mungu unaona kabisa kwamba hatuwezi kwa akili zetu. Tumepita katika mengi. Mungu, tunaomba uongezeke sasa. Tuko tayari. Pokea nafsi zetu, pokea maisha yetu, pokea maisha yetu Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Baba, tunashuka na kunyenyekea miguuni pako. Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie sasa. Tuko tayari Mungu aliye hai, tuko tayari katika jina la Yesu. Ee Mungu, tuko tayari, maisha yetu yako mikononi mwako sasa. Ni wakati mzuri ya Mungu ambao tunataka kula, tunataka kupona, tunataka kupokea majibu, tunataka Mungu kujibiwa. Yesu, tunataka kuvushwa. Tuvushe Mungu, tuvushe kwa jina la Yesu Kristo. Peke yako husika na maisha ya watoto wako. Yesu, tuguse kila mmoja kwa sehemu yake, kwa namna Mungu ulivyotuandaa, kwa namna Mungu ulivyotuleta, kwa namna Mungu ulivyotukusudia, ndivyo Mungu utuhudumie. Nami Bwana, kama kuhani wako, niko tayari kutumika kama chombo tuwe Bwana, kama mwakili wako kwa ajili ya kazi yako. Niwezeshe Mungu, niwezeshe madhabahu yako, niwezeshe madhabahu yako sasa, kwa damu ya Yesu na kwa jina lako peke yako unastahili sifa na utukufu. Lolote Bwana utakalolifanya, sisi tupungue, wewe uongezeke, sisi tupungue, wewe uongezeke, katika jina la Yesu Kristo. Bwana peke yako onekana Mungu katikati ya watoto wako, onekana katikati ya watoto wako, onekana katikati ya kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, litie upako neno lako, litie mafuta neno lako, lipulizie upako neno lako, kwa damu ya Yesu na kwa jina lako Mungu, tuko tayari. Karibu Yesu, tuhudumie. Karibu Roho Mtakatifu, utufundishe. Mwalimu mwema, tuko tayari wanafunzi wako, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kanisa, ameni. Kanisa la Mungu, haleluya. Haleluya.
Niwe salama nalitaji jina lako, nami niwe salama. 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 Oh, nalitaji jina lako, nami niwe salama. Nalita jina lako, nalita jina lako, nami niwe salama. Nalita jina lako, nalita jina lako, nami
Twende mbele za Mungu, liite jina la Mungu kwenye maisha yako, katika mambo ambayo moyo wako unaadhimia jinsi Mungu alivyofanya. Liadhimishe Ita jina lako Mungu uliye hai peke yako. Ni asubuhi nyingine tena Bwana ambayo umeruhusu Jehova nafsi zetu zikushukuru kwa namna hii, nafsi zetu zisogee kwako e Bwana namna hii. Mungu tunakushukuru kwa rehema na fadhili zako. Sante kwa ajili ya kibali, sante kwa ajili ya uzima, sante kwa kutuvusha, sante kwa kutupigania. Yesu tunakuja kwako, rehema na fadhili zako zi juu yetu e Bwana. Ndio maana Mungu tunakuja kwako e Bwana, asante kutupigania, asante kutupigania, asante kutuvusha, asante Mungu, rehema zako hazikupungua hata kidogo. Yesu uliendelea kusimama, tumekuja kukushukuru Mungu kwa jina la Yesu. Yesu tumekuja kukushukuru, wewe ni Mungu peke yako katika maisha yetu. Angalia Mungu unavyojidhihirisha katika maisha yetu. E Bwana, simama peke yako Mungu, yaguse maisha yetu, tuguse katika hatua zetu, tuguse Mungu katika kila jambo. Mungu umetupitisha katika mengi, lakini Mungu tunapowaza tunaona ni neema na rehema zako ambazo Mungu umeziachilia kwetu. Ndio maana tumekuja kukushukuru kwa sadaka, e Bwana, kwa mioyo yetu, e Bwana, kwa mali zetu, e Bwana, kwa nafsi zetu, e Bwana, kwa maisha yetu tunakushukuru. Tukiangalia yote Mungu, tunaona utukufu wako, tunaona neema yako, tunaona nguvu zako, tunaona e Bwana jinsi unavyojiachilia kwetu, jinsi unavyotupigania. Haujahesabu hata makosa yetu, lakini Mungu umeendelea kutupigania. Nasi Mungu tunakuja kwako kwa shukurani, tunakuja kwako kwa sadaka, tunakuja kwako e Bwana kwa nyimbo, tunakuja kwako kwa neno, tunakuja kwako kukushukuru. Yesu, pokea sadaka zetu, pokea maisha yetu, pokea maisha yetu Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, watoto wako wamesogea kwenye hii madhabahu Mungu, wanayo mengi ya kusimulia, wanayo mengi ya kushuhudia jinsi Bwana ulivyojiachilia kwao, jinsi Bwana ulivyojifunua kwao, jinsi Bwana ulivyowatendea. Yesu, wamekuja kwako, rehema zako na fadhili zako ziwe juu yao, baraka zako ziende nao, baraka zako ziende nao, ushindi wako uende nao katika jina la Yesu Kristo hai. Bwana, wewe ni Mungu unayebariki, wewe ni Mungu unayetakasa, wewe ni Mungu unayetukuza, wewe ni Mungu peke yako. Yesu, yaguse maisha yao, yaguse maisha yao, yaguse maisha yao, gusa mali zao, gusa mifugo yao, gusa kazi zao, gusa e Bwana chochote wanachokifanya kilicho chema machoni pako, kipe kibali. Mungu wa uzima, tunawaleta e Bwana wote watumishi wako mahali popote walipo, neema yako iwazukie Bwana, upako wako uende nao katika jina la Yesu. Mungu, tunaungana na wateule wako waliotazama jinsi Mungu ulivyoonekana kwao, wakarudi kwako Mungu kukushukuru kwa sadaka. Nasi Mungu tunaungana nao katika jina la Yesu Kristo hai. Peke yako Bwana, zipokee sifa na utukufu, e Bwana uliye hai, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, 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 naliita jina lako, nami
Tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na watoto wetu. Leo tuna ibada maalum ya maombi, tuna ibada ya kumshukuru Mungu, tuna ibada ya kumwambia Mungu asante, tuna ibada ya kumkumbusha Mungu yale ambayo tulimuomba. Katika yote hatujawaacha watoto wetu. Kama kuna kitu ambacho tuliomba kwa watoto wetu hakijajibiwa, tumwambie Mungu sasa, leo unapotujibu wazazi wao na wao watoto wetu, fanya kitu kwao, fanya kitu kwao. Kama kuna kitu tulitamka kwa ajili ya ulinzi kwa watoto wetu na pengine ulinzi huo haujashuka, Mungu tunamkumbusha leo, amesema mnikumbushe, tunamkumbusha leo watoto wetu wawe salama na maisha yao yako mikononi mwake. Mungu atembee katika hatua zao, akikagua kila hatua kwa ajili ya watoto wetu. Twende mbele za Mungu tumwambie Mungu, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unaishi, wewe ni Mungu unayeachilia zawadi za kila namna katika maisha yetu. Sasa Bwana, tumeleta zawadi uliyotupa, zawadi ya watoto. Yesu wa Nazareti, tumewapokea watoto, ee Mungu, wa kike kwa wa kiume, kwa majina
Amini.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame, ame, haleluya, ame, ame, namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame, ame, haleluya, Yesu, ame, ame. Kwa yale ametenda kwangu ni mengi, sina cha kumlipa bali namshukuru tu Mungu. Ame, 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 haleluya, ame, ame. Tutakwenda na mali zetu, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na mali zetu, vyote tulivyo navyo, vyote tutakwenda navyo, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na kazi, tutakwenda, na watoto, tutakwenda, na kazi zetu, tutakwenda, na mali zetu, tutakwenda, na uzao wetu, tutakwenda, na kazi zetu, tutakwenda, na watoto wetu, tutakwenda, na mali zetu, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda, na uzao wetu, tutakwenda, tutakwenda na uzao wetu, tutakwenda.
Mstari wa pili mpaka ule wa 8. Basi kama tumepata neno la Mungu linasomeka hivi.
Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako, uende nyumbani mwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomuona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa katika kutenda kazi yake ya kulitangaza neno la Mungu na kudhihirisha nguvu za Mungu kwa watu wake, Yesu anakutana na upinzani. Somo letu kichwa chake kinasema upinzani wakati wa muujiza wako. Hebu sema upinzani wakati wa muujiza wangu. Mimi nimeandika upinzani wakati wa muujiza wako. Wewe unatakiwa useme upinzani wakati wa muujiza wangu. Haleluya. Kwa hiyo si kila kitu kinachokuja kinakuja kirahisi. Lazima kiwe na upinzani, kiwe na vikwazo. Haleluya. Yesu akiwa anataka kutekeleza majukumu ambayo Baba yake amemtuma kuyatekeleza kwa watu aliowakusudia, anakutana na upinzani kutoka kwa viongozi wa dini, wale ambao walikuwa ni viongozi wa dini waandamizi ambao wanafahamika vizuri, wenye sifa kubwa, wenye majina, wenye sauti, kutoka Yerusalemu, kutoka Uyahudi, kutoka Galilaya. Katika hiyo miji mitatu wamekusanyika. Ukisoma mstari wa kwanza anasema akapanda chombo akavuka kaenda mjini kwao, maanake akawafuata kwao ili awaambie. Lakini alipofika kilichotokea si kufurahia alichokileta Yesu, bali ni kutengeneza upinzani na maswali. Biblia inasema kuna watu wakamleta mtu aliyekuwa amepooza, hajiwezi, wamembeba kwenye kitanda, ni kama machela. Aliyepooza leo tunasema mtu mwenye stroke. Mtu mwenye stroke manake hawezi kusimama, hawezi kufanya chochote pasipo msaada wa mtu mwingine. Ndipo hawa watu wakaona kwamba oh, kumbe yupo mwanaume anayeweza kuinua hata waliopooza. Yupo kamanda wa makamanda anayeweza kusema inuka, mtu akainuka pasipo maswali. Hawa watu wakabeba imani, wakamchukua yule bwana, wakambeba, wakasema tunaenda mzega mzega mpaka tumfuate Yesu aliko. Lakini angalia, kama Yesu mwenyewe alipoanza kutekeleza ule uponyaji, watu waliinua vikwazo. Utaelewa kwa nini nimeandika hivyo kwamba upinzani wakati wa muujiza wako. Kwa nini, maana gani? Twende pamoja. Wakati wanaenda, kuna watu waliouliza maswali, mnampeleka wapi huyu mtu wakati mnaona hajiwezi? Wale watu hawakusikiliza zile kelele za watu wanawazuia kumpeleka ndugu yao kwa mponyaji. Walichokuwa wamekibeba kwenye mioyo yao ni imani iponyayo, ni imani iletayo majibu. Ndicho walichokuwa wamekibeba.
Kwa hiyo waliondoka kwa hatua, hatua na hatua, wakiutafuta muujiza wa ndugu yao. Walipofika pale, Yesu hakushughulika na uponyaji tena. Kama umesoma vizuri, Biblia inasema alipomuona akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Sikiliza, waliombeba kumpeleka huyu mgonjwa walitazamia Yesu aseme mwanangu, umepona ugonjwa wako. Lakini alichokisema Yesu akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Ni kitu gani tunakiona? Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Wakati wao wanaona ugonjwa, Yesu darubini yake ikaona dhambi ndani yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya mapito tunapita, kuna baadhi ya magonjwa tunayapitia, hayatoki mwilini kwa sababu ya dhambi tulizofanya. Kuna wakati tunapita katika mapito, utaomba, utafunga, utatoa sadaka, bado hauvuki. Kuna dhambi imefanyika, unahitaji kuitubia. Yesu alichokiona akasema, hapa hakuna ugonjwa, hapa kuna dhambi. Mateso ninayoyaona hapa yametokana na dhambi. Kwa hiyo Yesu akashughulika na asili ya tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Wale ndugu hawakumuelewa, walitamani aseme inuka uondoke kama alivyofanya kwa wengine. Lakini ninawapenda sana hawa marafiki wa yule mtu aliyekuwa amepoza. Nawapenda sana. Wakati wanampeleka, vikwazo vyote walivyokutana navyo, hawakukata tamaa. Walisonga mbele kuutafuta muujiza wa ndugu yao. Hata pale Yesu alipotamka kwamba mwanangu, umesamehewa dhambi zako, hawakushtuka kwamba kwa nini nasema habari za dhambi wakati tumeleta ugonjwa. Wakasema kwa kuwa huyu ni mponyaji, tulichokuja kukitafuta tunakipata, na hapa hatoki mtu mpaka kieleweke. Ndugu yetu lazima anyenyuke. Yesu akarudi kiroho, akawaangalia moyoni mwao wamebeba nini? Wamebeba imani, wamebeba ushindi. Akaangalia jinsi walivyokatishwa tamaa, akakuta bado wamebeba kuvuka. Akasema, kwa imani hii sasa inuka, beba kitanda chako, ondoka. Na mimi kwa jina la Yesu leo, kama kuna mahali ambapo ulikatishwa tamaa kwa sababu ya mapito unayopitia, nataka kusema leo Mungu akusababishe hicho kitanda kilichokukarisha, Mungu aseme sasa yatosha, inuka uende, inuka utembee, inuka upige hatua. Kila mahali ambapo shetani alifikiri amekukamata, amekuweka hapo, amekukalisha hapo, imani kubwa itakutoa leo. Imani kubwa uliyoibeba leo itakutoa hapa. Haujaja na imani ya mchungaji, haujaja na imani ya kanisa, haujaja na imani ya mtu yeyote, umekuja na ya kwako. Kama mwenzetu alibebwa na imani ya wengine, sembuse wewe umekuja na imani yako, kwa nini usipokee muujiza? Nasema kwa nini usipokee muujiza? Kama Mungu aishivyo, umekuja na imani ndogo, umekuja na imani kubwa. Bwana afanye kitu kwako. Bwana afanye kitu kwako. Bwana afanye kitu kwako. Ndio. Ndio Bwana. Kuna wakati walipoona matokeo. Nawapenda sana watu ni wanafiki sana. Wale wale ambao walisimama wakawazuia wale watu kutokwenda kumfikia Yesu, walipoona matokeo, Biblia inasema wakahuzunika, lakini wakamtukuza Mungu aliyefanya hayo. Na wakasema neno zuri, wakasema ashukuriwe Mungu aliyewapa wanadamu kusamehe dhambi na kutenda haya. Sasa sikiliza, wakati ambao unapita kwenye kukataliwa, Hapo kufikiri kwenye kukataliwa. Unapopita kwenye vikwazo vya kukataliwa, fikiri zaidi kwenye kufanikiwa.
Amen.
Haujanielewa?
Hallelujah.
Walipompeleka huyu mtu aliyekuwa amepoza, ameparalyze, Yesu akatazama dhambi akasamehe. Yesu akusamehe hizo dhambi.
Amina.
Wote tumetenda dhambi. Biblia inasema ukisema sina dhambi unajidanganya, wala kweli haimo ndani yako.
Amen.
Kwa hiyo tutaanza na toba, ili Mungu atupokee, ili Mungu apokee shida zetu, ili Mungu atuponye magonjwa. Tunaanza na toba, tumwambie Mungu tusamehe. Pengine asili zetu zimetufanya hivi tulivyo, pengine asili zetu zimetufanya tuende kwenye magonjwa ambayo mpaka imefika wakati yamekuwa ni kama majina yetu, tunayakataa. Hayo sio majina yetu, hatukuumbwa hivyo kwamba tuumbwe tukae kwenye hayo magonjwa. Mungu afanye kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Usipambane na vikwazo wakati unautafuta muujiza. Na kwenye kutafuta kesho yako, majira mapya, msimu mpya wa maisha yako, kuna vikwazo.
Amen.
Vikwazo vinaweza vikasababishwa na mtu wako wa karibu, vinaweza vikasababishwa na rafiki yako, vinaweza vikasababishwa hata na ndugu yako, vinaweza vikasababishwa hata na mshirika mwenzako, mnaabudu naye, mnaenda naye fellowship, mnanena kwa lugha pamoja, mnashirikishana mambo ya imani, lakini huyo huyo anaweza akabadilika akawa kikwazo kwako.
Amen.
Kwa hiyo cha maana, angalia matokeo. Ukipambana na vikwazo, usikae kwenye vikwazo, acha matokeo yaongee,
Amen.
acha matokeo yazungumze. Kuna watu tumedharauliwa hapa, kuna watu wamewaona hamfai, kuna watu wamewaona hata kesho yenu haitabiriki. Sikiliza, si ndivyo Yesu anavyoona, si ndivyo Mungu anavyokuona, si ndivyo Mungu anavyokuona.
Hallelujah.
Mungu anakuona wewe ni mshindi, wao wanakuona wewe umeshindwa. Usipambane nao, acha matokeo yazungumze.
Amen.
Kuna wakati, sikiliza, kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kuzungumza.
Amen.
Nampenda yule aliyepoza zile kelele, hakupoza masikio, zile kelele za wanaopinga alizisikia, na hata wale viongozi wa dini ambao walianza kumsema Yesu, kwa nini umefanya haya? Unakufuru wewe, huwezi kusamehe dhambi kwa sababu wewe ni mwanadamu. Alizisikia, lakini hakusema tumhurumie Yesu, hawa watu watampiga, naomba mnirudishe nyumbani. Yeye aling'ang'ana pale kulala akiwa anasubiria muujiza wake. Kwa hiyo miluzi mingi isikutoe kwa Yesu, kelele nyingi zisikutoe kwenye uwepo wa Mungu. Kaa utafute muujiza wako kwa gharama zozote.
Hallelujah.
Haijalishi una gari, haijalishi huna gari, haujalishi una nyumba umepanga, yote katika yote, tafuta muujiza wako kwa Bwana. Usiogope, ndio, usiogope. Kitu gani ambacho kimekusababisha umekaa hapo umepoza, umekaa hapo umepoza kiroho, umekaa hapo umepoza kiuchumi, umekaa hapo umepoza kiafya? Kitu gani? Sikiliza Yesu asemavyo leo, inuka, beba kitanda chako, rudi nyumbani, rudi nyumbani, rudi nyumbani. Ni neno la ushindi. Anaposema beba kitanda chako, maana yake mtu aliyepoza hawezi kubeba kitanda chake tena, hawezi kubeba. Kwa hiyo amepokea uponyaji, anabeba na vile ambavyo hakuweza kuvifanya. Ni maombi yangu kwa Bwana, ni maombi yangu kwa Bwana, kile ambacho kama kuna watu walifikiri huwezi kukifanya, leo waone unakifanya, leo waone unafanya, leo waone unafanya. Kama waliona huwezi kupandishwa cheo, elimu yako ni ndogo, tuone Bwana anafanya tofauti na mawazo yao. Tuone Bwana anageuza nia zao. Tuone Bwana anatuvusha. Haleluya, haleluya. Tuone Bwana anatutendea, matokeo yarudi, ndipo watu warudi waseme hakika Mungu wako.
Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo. Watamuonaje Mungu kama hatujapita kwenye hayo mapito na kuvuka salama? Tukipita kwenye mapito, usikae kwenye pito. Ndio maana yanaitwa mapito. Ukipita kwenye pito, unatakiwa upite uende ng'ambo ya pili, ili watu wamuone Bwana. Wakageuka wakasema, hakika Mungu ashukuriwe aliyeyafanya haya. Wakageuka. Natamani maadui zako wageuke. Natamani maadui zako wageuke. Sikiliza, hatuko salama sana. Wewe unajiona tuko salama, lakini hatuko salama sana. Kuna mtu anaweza akasema hongera, hongera kwa maisha haya ulio nayo sasa, hongera kwa cheo kupanda, hongera kwa mtoto wako kufaulu, lakini haujajua anachokiwaza ndani, haujajua anachokiwaza ndani. Anasema hongera kwa biashara yako kuongezeka, lakini haujajua alichokibeba ndani. Hao wote leo tunasema hivi, wawe wamesema hawajasema, wawe wametuona hawajatuona, yuko mwanaume mmoja atakayetuinua na kusema beba kitanda chako, rudi. Utumwa kwisha. Natamani utumwa uishe. Natamani huo utumwa wa magonjwa uishe. Natamani huo utumwa wa kuteseka uishe. Ya shaka, nina hasira, natamani, yaani ningekuwa ni Mungu leo, nitamani wote ambao wamepita katika mapito, ibada hii iwe ya historia, tuseme sasa ni mwisho. Ndio, tuseme sasa ni mwisho, tuseme sasa yatosha, tumeteseka yatosha. Robosa kandarabosa, tuseme sasa yatosha. Hebu sema sasa yatosha. Simama juu, sema yatosha. Simama juu, sema yatosha. Tunaondoka kwenye hivyo vitanda, tunaondoka kwenye hayo mapooza, tunaondoka kwenye hayo magonjwa, tunaondoka kwenye kunyamaza, tunaondoka. Tunatamani kwenda mahali ambapo watu watarudi waseme Mungu wenu ni Mungu wa kweli. Robosha karabosika karabosi kitikini masika kandarabosha rikikindarabosha. Wenyewe tumeleta shida zetu, ndiyo Bwana, sikia, wasikie watoto wako, wasikie watoto wako, wasikie watoto wako. Mungu, tumekosa. Mwenzetu ulimsamehe dhambi akapona, mwenzetu uliachilia toba ya msamaha akapona, akapokea uponyaji. Mungu, na sisi tunaomba Bwana, tusamehe Mungu, tusamehe Bwana. Unapotuachilia na kufungua vifungo vyetu, Bwana samehe dhambi zetu, samehe dhambi zetu, tusamehe Mungu, tusamehe Jehova, tusamehe Niko, tusamehe Ebeneza, tusamehe, tusamehe, tusamehe. Twende tuombe toba, omba toba. Ukisikia kulia moyoni mwako lia. Tuko kwa baba yetu leo, tunataka tumlilie Mungu. Omba toba, omba msamaha, omba msamaha. Kuna mambo umefanya ulifikiri ni mema, na mengine unayajua na mengine huyajui. Mwambie Mungu akusamehe. Roho Mtakatifu aliye mkaguzi mwema akague moyo wako, aachilie msamaha, aachilie msamaha kweli. Ukisikia kugaragara garagara, ukisikia kuja hapa mbele kugaragara garagara, tuko kwa Baba, hakuna ustaarabu hapa. Tunamwambia Mungu samehe, ndio samehe. Ukisikia kupiga magoti, piga magoti. Mungu asamehe. Vyovyote ambavyo Roho Mtakatifu atakusemesha, nenda bubujika, mwambie Mungu wako, mwambie baba yako aliye Mungu akusamehe. Anayeweza kusamehe ni Mungu peke yake, hakuna yeyote awezaye kusamehe. Robo shaka. Mungu tunaomba toba. Bwana tunaomba toba. Yesu tunaomba toba. Yesu tunaomba toba. Samehe Mungu, samehe. Rapoko shakarabosa. Rikikindarabose. Rokokoramasika. Rikikorabosa. Ribosa. Ribosa. Ropopopo. Rapapapapa. Ropopo. Ropo. Ropoko shekerebo. Rekeke shekeribo. Rikikindarabose kaka. Rokoko shakarabosika. Baba robo sheketarabosa. Ribosa kan. Niko Rikotoria masika ribosa kanarabo rebosa. Yesu samehe. Kumbuka uovu wetu Bwana tuliotenda, kumbuka Bwana tuliyoyatenda. Tusamehe Yesu, tusamehe Yesu, tusamehe Mwokozi, samehe kanisa lako, samehe maisha yetu, samehe Bwana, samehe kuenenda kwetu. Tumekosa kwa mawazo, tumekosa kwa kuwaza, tumekosa kwa kutazama, tumekosa Bwana kwa kunena, tumekosa Mungu katika maeneo mengi. Rikikinarabosa, kikikiribosa, robosa kanarabosa, robo kikikirabo, karebosa kikiribosa. Baba, samehe watoto wako. Baba, samehe watoto wako. Achilia toba Bwana mioyoni mwetu, itakase Bwana tunapoleta shida zetu. Yesu, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba rehema zako Yesu. Samehe tuyajuayo na tusiyoyajua. Yesu samehe. Harebobose kekekerebosa. Yesu samehe watoto wako, samehe watoto wako Mungu yao, samehe watoto wako Jehova, samehe watoto wako Mungu yao, samehe maisha yao, samehe mama huyu, samehe baba huyu, samehe kijana huyu, riposa karabosa, samehe Mungu aliye hai katika kila eneo. Bwana achilia toba, Bwana achilia toba, Yesu achilia toba, Yesu achilia msamaha wako karabosa. Yesu samehe, samehe maisha yetu Bwana, samehe maisha yetu Bwana. Tunaomba toba na rehema zako zitufunike siku zote. Yesu samehe kuenenda kwetu, samehe hatua zetu, samehe maisha yetu Bwana, samehe Mungu, samehe kupungua kwetu. Kuna mahali Bwana hatujafanya vile ambavyo ulikusudia tufanye, Mungu tumefanya chini ya kiwango. Bwana tukasamehe, kanisamehe na mimi Bwana kama kuhani wako, mahali ambapo pengine Bwana sikufanya Bwana kwa kiwango nilichokikusudia, naomba samehe Mungu. Mahali ambapo nilijiinua mimi kama mwanadamu, Yesu samehe. Mahali popote, Yesu samehe. Ritikabosha. Jesus, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu unayesamehe, wewe ni Mungu unayesamehe, wewe ni Mungu unayesamehe. Yesu tusamehe, Yesu tusamehe. Karaboshi. Yesu samehe watoto wako, tuko mbele zako Mungu, wewe waweza kusamehe. Samehe makosa yetu tuyajuayo na tusiyoyajua, tunayakumbuka na tuliyasahau, yote Bwana kasamehe katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, samehe Mungu aliye hai kwa damu ya Yesu na kwa jina lako, kwa damu ya Yesu na kwa jina lako, kila mahali roho kusha karabosa. Ndiyo Bwana. Yes, samehe Mungu, samehe Bwana Mtakatifu, samehe Bwana. Karobosha rikikirabo rikobobosha kerobosa karabo rikosa.
Tuhurumie Bwana, tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie Bwana, tuhurumie Watanzania. Tunatubu Baba, tusamehe na vijana wetu na watoto wetu, tunaomba toba.
Simama juu, simama juu, simama juu, simama juu, simama juu.
Hakina wewe kwetu sisi kuna Rika rabashaka namashi riko raboshika rabashaka namashi yakuna Mungu rabashika yakuna moshika rabakanamashi yaraboshika rabashi rabakanamashi
Yesu tunakushukuru Mungu hai. Wakati mnaendelea, naomba wenye shida mbalimbali waje hapa mbele. Magonjwa, kila shida, kila shida.
Tukumbuke Bwana, utukumbuke Bwana, utukumbuke Yesu, utukumbuke Baba, tuangalie tena, tuangalie tena, tunakuhitaji, tunakuja mbele zako, tuangalie tena, tunakuja mbele zako Mungu, tuangalie tena, tuna haja nawe Baba, tuangalie tena, tuangalie tena,
Yesu, wenye shida mbalimbali njoo hapa. Mungu aachilie muujiza, Mungu aachilie muujiza, muujiza wako. Usione shaka, kila upinzani unaotokea moyoni kukuzuia, pigana nao, ondoa upinzani. Mungu atende Muujiza wako. Ndio, unajua sio magonjwa tu, chochote ambacho unaona Mungu anaweza kafanya. Ropokosakarabosa kikikirabosa likikinda. Yesu afanye sasa. Namtaka Yesu ashuke sasa. Mungu afanye, Mungu afanye. Karabosha karabosa likikirabosa. Yesu shuka kwa watoto wako, shuka kwa watoto wako sasa. Mungu tunaenda ropokoshaka karabosiki likikindarabosha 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 likikinda ribosa karaboshiki karaboshiki ripokosha karabosa. Tumwombee mwenzetu, tumwombee mwenzetu. Ripikoshiki. Sikiliza na sikia, sikia. Mwenzetu amepita katika mapito ya magonjwa. Aliposikia ibada ya leo amekuja. Tunaomba tu, hebu tutamke kitu kwake, ndipo tuendelee na wengine sasa. Amekaa kitandani miezi kadhaa. Aliposikia Yesu anataka kuponya watu wake leo, yuko hapa. Kwa kuwa amekuja kwa imani yake, naomba Mungu afanye kitu kwa huyu mama. Maisha yake, achia masikio yake, achikie macho yake, achie macho yake, achie miguu yake, na kirejesha tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, shuka kwa ajili ya mtoto wako, mponye Bwana, mponye Bwana, mponye Bwana, shuka kwa ajili ya maisha yake. Amekuja kwa imani kama yule aliyepooza alivyokuja kwa imani, ndivyo Mungu mtoto wako amekuja kwa imani, kwa jina la Yesu. Chomoka enyi mateso, chomoka, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya ya uponyaji tena, pokea uhuisho mpya kwa damu ya Yesu aliye hai. Ribosha karaboshika. Yesu wewe ni Mungu. Sikia sasa, watoto wako wamekuja mbele zako. Ee Mungu amekuja mbele zako, ninawaleta kwako Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu ya Mungu ishuke ndani yako, ikutetee. Pokea nguvu ya Mungu ishuke ndani yako kwa damu ya Yesu. Natangaza uponyaji, natangaza neema ya kutosha. Yesu ishuke, sikia shida yake, muwezeshe. Bwana Yesu, natangaza shida yake na ikileta kwako, naleta kwako Bwana kila uhuisho, ee Mungu, uliofutwa kwenye maisha yake, kila baraka zilizofutwa, iwe ni magonjwa, iwe ni kufanikiwa, Yesu naleta kwako watoto wako wapokee nguvu ya uponyaji kwa damu ya Yesu na kwa jina lako Mwokozi uliye mwema, wewe ni Mungu, achilia neema, achilia neema, achilia neema Yesu, achilia neema, achilia uponyaji ndani yake. Ninapiga kila aina ya mapepo yaliyokaa kwa siri ndani yake. Yesu, achilia nguvu zako zishuke kwa damu ya Yesu. Ndio Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Ebeneza, kimbilio, msaada wetu ni wewe Bwana, msaada wetu ni wewe Bwana. Achilia neema yako Yesu, mkumbuke mtoto wako leo Bosaka. Roho Mtakatifu uko hapa, unafanya, uko hapa Yesu, unafanya. Bwana kufanye, nguvu zako zishuke kwa watoto wako Yesu wa Nazareti. Iwe ni kisukari kinapigwa, iwe ni presha zinapigwa. Yesu wa Nazareti, magonjwa ambayo watu wamekata tamaa, leo Bwana shuka. Wewe ni daktari, wewe ni tabibu, wewe ni mtabibu. Neema yako Yesu itoshe kwa watoto wako, Yesu itoshe kwa watoto wako. Achilia neema yako Yesu wa Nazareti, ni wewe peke yako. Nguvu zako zishuke ndani yako, zishuke ndani yako. Nguvu za Roho Mtakatifu zishuke ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, watoto wako wapokee upako na maarifa, wapokee ushindi wa kutosha kwa damu ya Yesu. Kila wanalolitaka kwenye madhabahu yako Yesu walipokee kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji, pokea uhuisho, neema yako Yesu wa Nazareti ishuke kwa watoto wako. Roho Mtakatifu.
Achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu. Uende jitwike, uende jitwike, uende. Yatosha leo, yatosha leo, yatosha leo. Hizo presha nazipiga kwa jina la Yesu. Toa hizo presha za kipepo, achia mwili wake, achia mwili wake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kumbuka hilo teso yatosha, hilo teso yatosha, hilo teso yatosha kwa damu ya Yesu. Yesu wa Nazareti, Mungu peke yako, tumkimbilie nani? Ni wewe peke yako. Ndio maana tunakuja kwako Yesu. Achilia neema ya uponyaji, neema ya uponyaji ishuke ndani yake. Ni wewe Bwana uwezaye kuponya, ni wewe Bwana uwezaye kuponya. Tumekuja kwako Mungu, wewe ni Mungu uwezaye kuponya. Wape majibu watoto wako, wape majibu watoto wako, wamepita yatosha. Yesu, achilia sasa, achia hivyo vifungo yatosha, hivyo vifungo yatosha, hivyo vifungo yatosha. Na kuamuru ewe pepo uliyekaa kwenye maisha yake, na kuamuru ewe pepo uliyekaa kwenye maisha yake, yatosha kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa huna mamlaka ya kutesa huo mwili. Ropokoshaka karabosike reprokoshe ribosa kandarabosa. Yesu, wewe ni Mungu. Na kuita sasa kwa ajili ya huyu binti, na kuita Roho Mtakatifu kwa ajili ya huyu binti, kwa jina la Yesu. Kila teso lililokaa kwa siri ndani yake leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Na kutangazia kufunguliwa kwako, kufunguliwa kwako. Roho Mtakatifu mfungue sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mateso yaliyokaa kwa siri ndani yako, toweka enyi mateso, toweka enyi mateso, toweka enyi magonjwa, toweka enyi magonjwa kwa damu ya Yesu, toweka, achia, toweka, achia kwa damu ya Yesu. Natangaza kufunguliwa kwako. Roho Mtakatifu, fungue mtoto wako, hajaja kwa mtu hapa, amekuja kwako Baba. Yesu, fungue kwa damu ya Yesu, fungua hiyo nafsi, kila kifungo kilichokaa kwako kifunguliwe. Yesu aliye hai, mfungue mtoto wako, fungua, fungua mateso kwa baba huyu, fungua mateso kwa huyu mama, kwa damu ya Yesu. Nafungua kila mateso kwa damu ya Yesu, ng'oka kwa damu ya Yesu, chomoka. Haya, achia fire you kwa damu ya Yesu, achia neema yako ikukumbuke, neema ya Yesu ikukumbuke, neema ya Yesu ikukumbuke, neema ya Yesu ikukumbuke kwa damu ya Yesu. Na achilia nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Mkumbuke huyu binti, kumbuke huyu mama kwa damu ya Yesu. Kila nguvu iliyopotea ndani yake na irejesha tena kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, shuka ndani yake, futa hivyo vifungo, vinafutika kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sasa na kuamuru, 1, 2, 3, chomoka kwa jina la Yesu. Achia, achia mwili, achia mwili, achia nafsi kwa jina la Yesu. Kumbuka mtoto kwa damu ya Yesu, kumbuka mtoto kwa damu ya Yesu. Kila vifungo viwe ni vya kifamilia na vipiga kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, achia neema yako iwahudumie watu wako, ishuke. Yesu, wakumbuke watoto wako. Roho Mtakatifu, wakumbuke watoto wako, wakumbuke watoto wako, wakumbuke watoto wako. Ndiyo Bwana, tunatamani tuone uponyaji ukishuka kwa watoto wako. Achia uzima, kila mateso yaliyokaa ndani yako yanaharibika sasa kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, shuka Bwana, shuka Bwana, mtendee mtoto wako. Damu ya Yesu inene mema juu yake, katika hatua zake, katika maisha yake. Roho Mtakatifu, tembea. Yesu, wewe ni Mungu, achilia, achia kila vifungo, vunjika, enyi kamba za kuzimu mnakatika sasa kwa damu ya Yesu. Chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu. Natangaza mamlaka iliyoshika maisha yako, enyi magonjwa, toweka, chomoka kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia. Unapokea muujiza wako, pokea nguvu za Roho Mtakatifu zikuuishe. Ee Bwana, wawezeshe watoto wako kufunguliwa kwao katika hayo mateso. Leo ni mwisho wao, leo ni mwisho wao kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mliokaa kwenye hii nafsi leo, chomoka. Achia kwa jina la Yesu, achia mapepo Zishuke ndani yako. Robo shaka rikikinda rabosa. Imtoshe mtoto wako, imtoshe mtoto wako, imtoshe mtoto wako, imtoshe mtoto wako kwa damu ya Yesu. Amekuja kwako, sio kwa mtu yoyote. Kumbuka na Yesu Kristo ni hai. Yesu wa Nazareti, hicho kisukari na kipiga, hicho kisukari na kipiga kwa damu ya Yesu kinaondolewa sasa. Toeka, achia, atoeka, achia kwa damu ya Yesu. Toeka, achia, achia hicho kiuno na fungua kila kamba, na fungua kila madhabahu zilizoshikilia hicho kiuno, na piga kila mamlaka iliyokaa kwa siri. Chomoka, achia wewe maumivu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Inene mema kwenye hiyo mikono, inene mema kwa damu ya Yesu. Funguka kila kifungo kilichofunga maisha yako, funguka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rikakorabosa ribosa kadarabosa karaboshika rikikendaraboshikeke
Rabapapapapapapa. Raboko na mashiko rabash. Yakana mashaka rabash. Yakuriboko na mashaka.
robosha karabosa.
Raboshika na
Mpe Yesu makofi mengi mengi. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Sikia, nasikia moyoni mwangu Roho Mtakatifu ananishuhudia kwamba kuna watu wamepokea muujiza wao hapa. Kuna watu wamebeba vitanda vyao hapa, wamekuja wamepooza katika miili yao, wamekuja wamepooza katika kufanikiwa kwao, wamekuja wamepooza kwenye afya zao. Yesu amesikia msiba wenu, Yesu amesikia kilio chenu, Yesu amewafungua, Yesu ameachilia uponyaji kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu, unahudumia watoto wako. Pokea, pokea uponyaji, usiwe na shaka. Imani yako ikuponye, imani yako ikuvushe viwango vingine, na watu wamuone Mungu uliye naye kwamba ni Mungu awezaye kuponya magonjwa ambayo wanadamu wameshindwa. Bwana ataponya, na Bwana amekuponya. Ondoka, nenda, ondoka, nenda kwa imani kubwa, nenda kwa imani kubwa. Roho Mtakatifu na
Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu,
Robosha sabas ribosha korobosh rikiki ribosha. Simama,
nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu.
simama, simama.
Na ushuhuda, si mara ya kwanza, si mara ya kwanza kunitoa. Nina ushuhuda, nina ushuhuda zaidi ya moja. Nina historia, nina historia. Tena si mara ya kwanza, si mara ya kwanza kunitoa katika nina ushuhuda, nina ushuhuda zaidi ya moja. Nina historia, nina historia. Rudia tena, si mara ya kwanza, si mara ya kwanza kunitoa katika nina ushuhuda, nina ushuhuda zaidi ya moja. Nina historia, nina historia.
Tukiwa tumesimama, niwaombe wenzetu wako. Nimesemeshwa mambo mawili. Kuna mtu anapitia kwenye kukwama na ndoto za kuota anazikwa zimeendelea kumwandama.
Lakini kuna mtu mtoto wake amebadilika ghafla. Mungu anataka muhudumie. Alikuwa vizuri, lakini amebadilika ghafla. Mungu anataka muhudumie. Baada ya kuota ndoto ya kuzikwa, mambo yamekwama. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Mungu yuko kazini, Mungu yuko kazini. Mungu amekuona, Mungu amekuona, Mungu amekuona, Mungu amekuona,
Raboko na mashaka raboko nama yakana mashakuri boko nama rabakana mosha riko na mosha.
Mungu amekuona, Mungu amekuona,
Asante Bwana, asante Mungu wetu. Rikana mashaka raboko nama rabash riboko nama rapapapa rapopopopo.
Mungu amekuona. Sikia, wakati tunaendelea kuomba, nikawa nasemeshwa hicho kitu. Sasa wewe ambaye ni mtoto, shika tumbo lako. Wewe ambaye ni kuzikwa, shika kwenye moyo. Wewe ambaye ni kuzikwa, shika kwenye moyo. Yes. Watu wa Mungu, twende tuwaombee wenzetu. Twende tutamke neno kwa wenzetu. Baada ya kuzikwa, mambo yamekwama. Mungu anataka awatoe. Mungu anataka awatoe kwenye hayo makaburi. Roho ya uharibifu iliyotupwa kwa ajili ya watoto wao, ghafla wamebadilika. Mungu amewaona, anataka afanye kitu kwao.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mungu amewaona, na ninamwamini Mungu.
Asante,
Kama Mungu aishivyo, hajawahi kusema uongo. Akisema na ukakutana nao, Mungu anafanya.
asante Bwana, asante, asante, asante.
Beba imani kubwa, beba imani kubwa. Mungu anakutoa na anakuvusha hapo na mtoto wako, anakuvusha hapo na kufanikiwa kwako, na Roho wa Mungu akakutoe kwenye hilo shimo.
Riboko Riko
Watu wa Mungu, twende tuwaombee wenzetu.
Raboshika namashi Riko rabapapapapa Riboko namashi Rabashiko namashi Riko rabapapapapapapa Shakurika Yakurabashiko namashi Rabashiko rabapapa Shakurika namashaka Raboshika Riko rabapapapa Raboshika namashaka Yakurika
Kuna mambo mawili: kuzikwa na roho ya uharibifu kwa watoto. Tabia mbaya zimeingia ghafla, wana hawaelewi nini kimetokea. Mungu amewaona, Mungu amewaona. Twende mbele za Mungu. Robo shakanda Roho Mtakatifu, asante kwa kuwaona watoto wako, asante kwa kuwaona watoto wako, asante kuwaona watoto wako. Ribosha hili tumbo lililombeba huyo mtoto miezi 9, leo adui amepandikiza pando usilolipanda.
Rabosh Rabosh Namashaka Rabo Rabashi Yakuraba Yarabo Rapapapa Rapapa
Neno lako linasema kila pando usilolipanda utaling'oa. Sasa naamuru moja, ewe pando uliyekaa kwa huyo mtoto, uliyepandikizwa kwa huyo mtoto aliyekaa kwenye hili tumbo. Mbili, na kuamuru sasa, beba kila kilicho chako, ewe shetani uliyepandikiza hizo roho, popote alipo, popote alipo, tunalituma jina la Yesu, tunalituma jina la Yesu, likatuma jina la Yesu, likabadilishe kila maisha yaliyokaa kwa huyo mtoto, likabadilishe hayo maisha yaliyoharibiwa, nzige, parare na tunutu waliotafuna maisha ya huyo mtoto yakabadilika leo. Hilo kaburi ulilozikwa na kuchomoa nafsi yako, na chomoa nafsi yako, na komboa nafsi yako kwa damu ya Yesu. Chomoka huko uliko. Hiyo nafsi, huo uchumi, hiyo kazi, kufanikiwa kwako kulikozikwa kipepo na kukomboa kutoka kwenye hiyo kaburi, kutoka kwenye hayo mashimo, na komboa nafsi yako kwa damu ya Yesu. Haya, chomoka, chomoka, chomoka kutoka huko. Kuanzia sasa, Bwana amesikia, Bwana amesikia. Unachomoka sasa kwa damu ya Yesu. Huyo mtoto aliyekaa kwenye hili tumbo miezi 9, miezi 9, ukampokea kwa shukurani kama baraka na sio laana. Ndivyo Mungu tunavyomuita huyo mtoto kwa majina yake popote alipo, tunamrejesha kwenye hili.
Wakati tunaendelea kuomba, nikawa nasemeshwa hicho kitu. Sasa wewe ambaye ni mtoto, shika tumbo lako. Wewe ambaye ni kuzikwa, shika kwenye moyo. Wewe ambaye ni kuzikwa, shika kwenye moyo. Yes. Watu wa Mungu, twende tuwaombee wenzetu. Twende tutamke neno kwa wenzetu. Baada ya kuzikwa, mambo yamekwama. Mungu anataka awatoe. Mungu anataka awatoe kwenye hayo makaburi. Roho ya uharibifu iliyotupwa kwa ajili ya watoto wao, ghafla wamebadilika. Mungu amewaona, anataka afanye kitu kwao.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mungu amewaona. Na ninamwamini Mungu.
Asante,
Kama Mungu aishivyo, hajawahi kusema uongo. Akisema na ukakutana nalo, Mungu anafanya.
asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu.
Beba imani kubwa. Beba imani kubwa. Mungu anakutoa na anakuvusha hapo na mtoto wako, anakuvusha hapo na kufanikiwa kwako, na Roho wa Mungu akakutoe kwenye hilo shimo.
Riboko Riko
Watu wa Mungu, twende tuwaombee wenzetu.
Raboshika namashi Riko raba papa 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 Riboko namashi Rabashiko namashi Riko raba papa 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 Shakurika Yakurabashi namashi Rabashiko namashi Raba papa Shakurika namasha Riko raboshika Riko raba papa papa Raboshika namashaka Yakurika Yakarabosh Rabosh Namashaka Rabosh Rabashika Yakurababa Yarabo Rabababa Rababa
Kuna mambo mawili: kuzikwa na roho ya uharibifu kwa watoto. Tabia mbaya zimeingia ghafla, wana hawaelewi nini kimetokea. Mungu amewaona, Mungu amewaona. Twende mbele za Mungu. Robo shakanda. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwaona watoto wako. Asante kwa kuwaona watoto wako. Asante kuwaona watoto wako. Ribosha hili tumbo lililombeba huyo mtoto miezi 9, leo adui amepandikiza pando usilolipanda. Neno lako linasema kila pando usilolipanda utaling'oa. Sasa naamuru moja, ewe pando uliyekaa kwa huyo mtoto, uliyepandikizwa kwa huyo mtoto aliyekaa kwenye hili tumbo. Mbili, na kuamuru sasa, beba kila kilicho chako. Ewe shetani uliyepandikiza hizo roho, popote alipo, popote alipo, tunalituma jina la Yesu, tunalituma jina la Yesu, likatuma jina la Yesu, likabadilishe kila maisha yaliyokaa kwa huyo mtoto, likabadilishe hayo maisha yaliyoharibiwa. Nzige, parare na tunutu waliotafuna maisha ya huyo mtoto yakabadilika leo. Hilo kaburi, hilo kaburi ulilozikwa, na kuchomoa nafsi yako, na chomoa nafsi yako, na komboa nafsi yako kwa damu ya Yesu. Chomoka huko uliko. Hiyo nafsi, huo uchumi, hiyo kazi, kufanikiwa kwako kulikozikwa kipepo na kukomboa kutoka kwenye hiyo kaburi, kutoka kwenye hayo mashimo, na komboa nafsi yako kwa damu ya Yesu. Haya, chomoka, chomoka, chomoka kutoka huko. Kuanzia sasa, Bwana amesikia, Bwana amesikia. Unachomoka sasa kwa damu ya Yesu. Huyo mtoto, huyo mtoto aliyekaa kwenye hili tumbo miezi 9, miezi 9, ukampokea kwa shukurani kama baraka na sio laana. Ndivyo Mungu tunavyomuita huyo mtoto kwa majina yake popote alipo, tunamrejesha kwenye hili tumbo kwa damu ya Yesu. Yakobo akasema nitazaliweje mara ya pili? Mungu tunaomba azaliwe upya kiroho kwa damu ya Yesu. Tunaurejesha moyo wake ulioharibiwa na yule adui, tunaurejesha kwa damu ya Yesu. Tunafuta kila alichotamkiwa, kila tabia iliyokaa kwenye huo moyo tunaufuta, tunafuta hizo tabia mbaya kwa damu ya Yesu. Peke yako kamkumbuke huyo mama huko kuzikwa, hilo kaburi, hilo kaburi, hilo kaburi nalipiga, na tuma moto kwenye hilo shimo, na tuma moto kwenye hilo shimo.
Naikomboa nafsi yake na naikomboa nafsi yake na toka mahali ulipo, toka mahali ulipo, toka mahali ulipo. Nafsi, nafsi ya huyo toka, achia, achia, achia huko uliko, toka mahali ulipo, toka mahali ulipo, kwa jina la Yesu tunaukomboa mwili wako, tunakomboa nafsi yako, tunakomboa nafsi yako, tunakomboa uhai kwa jina la uhai wako, jina
Kuanzia leo, kuanzia leo hilo shimo linakuachia kuanzia sasa, kuanzia sasa naamuru hilo shimo linakuachia na watoto wako na uzao wako na maisha yako. Chomoka kwenye hilo shimo kwa damu ya Yesu. Achia maisha ya baba Kwa damu ya Yesu aliye hai, peke yako unaishi.
Uhai wako wa kiroho na kimwili kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu unayekosa. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Nikukaribishe. Moyo wako hauna amani, umejilazimisha sana kuitafuta amani, lakini bado moyo unauma. Njoo, njoo hapa, hata kama uko peke yako, wewe njoo hapa, nimekuona. Njoo hapa. Tumeanza vizuri, lakini bado moyo unauma.
Raboshakaraba namashakaraboshika.
Haiwezekani ukatoka kwenye ibada moyo bado unauma, hiyo haipo. Lazima tuachilie.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Mungu ananikumbusha hapa kwamba umemaliza, lakini bado kuna mtu mpaka mnaenda kutoka moyo unauma.
damu ya Yesu, damu ya Karabashikara yako karabashi raboshikona raboshikana raboshakana mashi yakurikana rabosha rabosha.
Haiwezekani, haiwezekani. Mungu amekuona. Mungu ni mwaminifu. Si unaona sasa? Mungu ni mwaminifu. Asante Roho Mtakatifu unayekagua, tukagulie haya mambo. Tunataka tukitoka hapa, tunaposema tuende kwa amani ya Bwana, amani iwe moyoni mwetu, amani iwe moyoni mwetu.
Wewe unayesoma mioyo, ndio Bwana, soma mioyo ya watu hawa, soma mioyo yao Bwana, angalia msiba wao, raboshika na msiba wao, soma Bwana, soma Bwana, soma Jehova.
Ndiyo. Asante Mungu, asante Mungu unayesikia. Angalia Bwana, watoto wako wamesononeka. Wewe unajua ni kitu gani kimekusononesha. Pamoja na ibada nzuri, bado moyo wako umekondamana, umekonda, umekunjana.
Rika na mashako riboshi yako rabashiko na mashi yako rabashi rashaka.
Haiwezekani. Mungu ameona usitoke ukiwa na hiyo hasira, usitoke ukiwa na hicho kinyongo.
Ndiyo Bwana,
Tumeomba toba, lakini bado moyo wako haujakaa sawa.
rabashi.
Mungu amekuona, Mungu amekuona.
Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, mwambie Mungu niangalie.
Jiandae sasa kupokea amani, jiandae kupokea amani. Haijalishi unapita kwenye pito gani. Neno la leo limesema tunapopita kwenye changamoto tusikae kwenye changamoto, tuangalie fursa ya kufanikiwa. Mwenzetu hakuangalia kupooza kwake, aliangalia uponyaji utakaokuja baada ya kupelekwa kwa Yesu.
Rabashaka
Alipopelekwa akaona uponyaji. Alipoambiwa beba kitanda chako ondoka, hakuuliza swali na bebaje, alibeba kitanda kaondoka.
mashaka
Usiangalie ni nani amekukwaza miaka mingi, usiangalie hata hapo umekwazika kiasi gani.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Mwambie Mungu nifungue, nimekuja kwenye hekalu lako, nitoke na amani yako. Yesu akufungue. Neno linasema amani niitoayo si kama wanadamu watoavyo. Unaweza ukaenda kwa mwanasaikolojia akakushauri bado ukatoka huna amani, lakini mwana wa Mungu amesikia, ameona moyo wako, anataka achilie amani itoshayo kwenye moyo wako, sio ya kubipu. Mungu aachilie.
Rabosha.
Watu wa Mungu, tusimame, tusichoke.
Oh,
Leo tumekuja kuomba, tusichoke.
Mungu akuangalie. Mwambie Mungu angalia moyo wangu.
Watoto wa Bwana, tusichoke.
Mwambie Mungu angalia moyo wangu. Yakuna mukurabashika. Mungu angalia.
Hofu na mashaka, Mungu anasema havitokani na mimi, vinatokana na shetani.
Oraboshika rabababababa. Rikoraboshika rababababa.
Hofu na mashaka havitokani na Mungu. Ewe moyo, ewe moyo uliyepondeka,
Raboshaka na mashi. Mashiko rababababa.
ewe amani uliyefutika, ewe amani uliyefutika kwenye umoyo, natangaza amani kurejea tena.
Na mashaka rabo. Raboko na mashaka. Yakuna mashaka. Yakuna mashaka. Yakurika na yaraboko na mashaka rabosh.
Chochote kilichokujeruhi, chochote, Roho Mtakatifu, sikie mtoto wako amekuja kwako sasa.
Raboshika na mashi. Raboko na masha. Rabababa. Riboko.
Yatosha, yatosha, ameteseka, yatosha.
Waangalie Bwana. Waguse Bwana. Waguse Bwana.
Amani ya Kristo ishuke ndani yako, amani ya Kristo ishuke ndani yako kuanzia sasa.
Shaka yakuna
Ndio, Roho Mtakatifu, shuka sasa, shuka sasa, shuka sasa. Muhudumie mtoto wako, mwachie, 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 mwachie. Korobosha. Roho Mtakatifu, shuka ndani yake, shuka ndani yake, shuka ndani yake. Nasema shuka ndani yake, shuka ndani yake, uponye hii nafsi, uponye hii nafsi, uponye hii nafsi, uponye hii nafsi. Haijalishi Amepitia katika jeraha gani? Amepitia katika magumu namna gani? Shuka, amani yako imfunike, amani yako imfunike kwa jina la Yesu. Ewe moyo, haijalishi umejeruhiwa kiasi gani, na kuamuru sasa, na kuamuru sasa kwa damu ya Yesu, achia ewe moyo, funguka hayo mateso, funguka ewe moyo, pokea amani, pokea amani ya Roho Mtakatifu kuanzia sasa. Mtoto wako apokee hiyo amani ya kutosha ndani yake kuanzia sasa. Roho Mtakatifu, asante, umemwona kwa damu ya Yesu. Chomoka enyi maumivu, mateso ya kipepo, mumekaa kwenye umwili, yatosha sasa kwa damu ya Yesu. Ndio, toka, toka kokote mlikotoka, na waamuru kuchomoka kokote mlikotoka. Haya, fire, fire on you. Chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa damu ya Yesu, chomoka huo moyo ulioharibika, chomoka huo moyo uliopondeka, uliopondeka, uharibike huo moyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakuamuru kumwachia huyo binti kwa damu ya Yesu. Achia hiyo nafsi, hicho kifua, huo moyo, huo moyo, huo moyo, huo moyo, huo moyo, huo moyo. Ewe moyo, taarifa yoyote uliyoipokea ukaitunza ikawa ya kwako, leo naipiga hiyo taarifa, naipiga hiyo taarifa, napiga huo uchungu, napiga hayo mateso kwa damu ya Yesu. Amani ya Roho Mtakatifu ikufunike, amani ya Roho Mtakatifu ikufunike kwa jina la Yesu. Kila teso lililosababisha kukosa amani ndani yako leo nafungua, narejesha kila teso lililokaa kwa siri ndani yako linaenda kuharibika sasa, na amani ya Kristo irejee ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Uchungu wowote uliosababishwa ndani yako, ulioletwa ndani yako, uchungu wowote ulioletwa ndani yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, toka humo ndani kwa damu ya Yesu, toka kila uchungu ulioletwa kwa siri au kwa wazi, napiga huo uchungu unaharibika sasa. Ee Yesu, rejesha amani kwenye hiki kifua, rejesha amani yako kwenye hii kifua kwa jina la Yesu. Huo moyo, wewe moyo, wewe moyo, pokea taarifa kutoka kwa Mungu, pokea taarifa kutoka kwa Mungu. Roho Mtakatifu uachilie amani, achia amani, achia amani katika hiki kifua kwa jina la Yesu. Ndio, haya, haya, pokea, pokea, pokea amani, pokea amani ya Roho Mtakatifu, pokea amani ya Roho Mtakatifu, pokea hiyo amani ya Roho Mtakatifu, pokea hiyo amani ya Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu. Kila uchungu, kila uchungu uliokaa ndani yako yatosha leo. Beba hicho kitanda kilicholaza huo uchungu, hicho kitanda na kichoma hicho kitanda kilichobeba huo uchungu miaka mingi, iwe ni wa familia, iwe ni wa kwako, iwe ni wowote ule, napiga hicho kitanda, napiga hicho kitanda, chomoka, achia hii, achia hii nafsi, achia hii nafsi kwa damu ya Yesu. Ewe kifua, kila taarifa iliyokaa ndani yako iwe mbaya ya namna yoyote, imesababisha uchungu ndani yako, toeka ewe uchungu, achia umoyo, achia hii nafsi, achia hii nafsi kwa damu ya Yesu, achia hii nafsi, achia hii nafsi kuanzia sasa. Amani ya Roho Mtakatifu ikae ndani yako, amani ya Roho Mtakatifu ikae ndani yako kwa damu ya Yesu. Achia hicho kifua, chochote, taarifa yoyote iliyopokelewa ndani yako, toboka kwa jina la Yesu. Uchungu huo, uchungu huo, uchungu, nasema wewe uchungu, nasema wewe uchungu, mwachie huyu, mwachie.
Mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu. Achia, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Natangaza amani ya Roho Mtakatifu ishuke ndani yako, ikuponye. Sikia msimamo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia mchana. Roho Mtakatifu, ndio Bwana, kumbuke mtoto wako kwa damu ya Yesu.
Namash riboko namashaka rika namashiko rabash yakurabashiko namash raboshi rikana yakarababababababa riko rabashiko namashaka
Mungu liye hai. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, amewahudumia. Amani ikae ndani yenu, msione mapito, muone amani. Kila mnapokutana na Mungu, oneni amani. Tafuteni amani, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na ndipo huo ufalme mnaoutafuta mtakapouona. Mungu aachilie amani ya kutosha ndani yenu.
Shangilia kwa makofi mengi mengi. Makofi hayatoshi kwa yale aliyotutendea Mungu siku ya leo. Piga makofi ya utukufu kwa Mungu aliye hai. Makofi mazito matatu. Amen. Amen. Tunamshukuru sana Mungu ametutembelea. Amen. Tunamshukuru sana Mungu. Unapokuwa na ibada kama hizi, usiwe mtu wa kushangaa sana. Ng'ang'ana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata huwezi kutamka maneno mengi, mwambie tu Mungu niangalie, mwambie tu Mungu nione. Mungu alipowaangalia wana wa Israeli, anasema alikumbuka lile agano. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu niangalie, akutoe kwenye huo utumwa. Amen. Na Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda, mwanakondoo ameshinda. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno na pia kwa ajili ya huduma hii ambayo Mungu ameweza kutuhudumia, na pia tunamshukuru sana mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu kwa kutumika kwa siku ya leo. Mungu akubariki baba, na Mungu akaendelee kukutumia tena kwa wakati mwingine. Makofi mazito mara tatu. Amen. Tunapoenda kutoa sadaka, Mwangosi niliambiwa na wimbo utakuwa unaimba, lakini wakati huo tutakuwa tunatoa sadaka zetu, zaka, ujenzi pamoja na shukurani, na wageni ambao ni wageni, kuna chombo cha wageni kiko mwishoni huku na upande wangu wa kushoto pia kuna chombo cha wageni kwa ajili ya sadaka. Karibu Mwangosi. Baada ya kuimba Mwangosi, pia kuna mtumishi wa Mungu ni mlemavu, atamsifu Mungu naye pia kwa wimbo wake. Karibu.
Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.